Nani tena huyo? Ingia, mlango upo wazi. Shikamo. We binti, mbona unanizehesha? Unanisalimia wakati tunaonekana kabisa tupo sawa. Embu niambie una shida gani? Samahani dada, naomba msaada wako. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kuja mjini na sina pa kwenda. Naomba unisaidie. We binti, mbona sikuelewi? Mara yako ya kwanza kuja huku mjini na pia huna pa kwenda. Nani kakuleta huku mjini? Ni stori ndefu dada, ila kiufupi nimetoroka huko, walikuwa wananilazimisha niolewe na mwanaume ambaye simtaki. Sasa wewe binti, mimi sikujui, siwezi kuishi na wewe hapa kwa sababu sijui huko ulikotoka umefanya tukio gani. Huenda umefanya tukio la ajabu huko, alafu ukaniingiza na mimi kwenye kesi. Sasa mimi nitakuruhusu ulale hapa, ila kesho utajua pa kwenda. Hata hivyo nakushukuru sana dada, maana nilikuwa sielewi nitaenda kulala wapi leo. Haya, karibu. Shogangu, penzi lako lina nguvu, unasababisha hadi watu wanapotea. Mwenzangu, nimesikia Maneno amepotea na alipokwenda hapajulikani, na kama unavyojua hiki kijiji chetu kimepakana na mbuga za wanyama wakali, huenda ameingia huko wakamshambulia. Lakini shogangu Semeni, hivi unajua kwamba wewe na Mateso mnahusika kwenye hili tukio? Tunahusika kivipi? Inasemekana nyie ndio chanzo cha kupotea kwa Maneno na kijiji kizima kinajua hivyo. Wote wanaosema kwamba mimi na mme wangu Mateso ndio chanzo cha kupotea kwa Maneno wamerogwa. Bichiku mwenyewe ndio chanzo cha kupotea kwa binti yake. Kwa nini unasema hivyo? Mama anawezaje kumfanya binti yake apotee? Maneno alikuwa analazimishwa aolewe na Mzee Ngunga, yule mganga wa kijiji, lakini Maneno mwenyewe alikuwa hataki. Hilo ndio swala ambalo limemfanya Maneno apotee, ila si Mateso na mimi. He, makubwa, kumbe chanzo ni Bichiku mwenyewe. Nyie mabinti, Bichiku nimewafanya nini? Halafu we Semeni, wewe ndio umesababisha binti yangu apotee. We bibi, naomba usinipande kichwani, mimi sijasababisha binti yako kupotea. Wewe mwenyewe ndio chanzo. Unamlazimishaje binti yako kuolewa na mwanaume ambaye hamtaki? Na nimesikia umechukua pesa za watu za posa na mahali. Fanya mpango ulipe pesa za watu, la sivyo Ngunga atakufanya kitu kibaya. Umeyajuaje yote hayo we binti? Unahisi ni nani asiyejua uchafu wako unaofanya Bichiku? Kijiji kizima watu wanajua. Mke wangu, nataka unizalie mtoto sasa, maana hii nyumba imepoa. Nyumba imepoa kama inaishi mazombi. Usijali mme wangu, mtoto tu umepata. Si unajua mimi ninavyokupenda tena. Nakupenda pia Hamida, nakupenda sana we binti. Alafu mme wangu, kuna vitu vyako vingi ambavyo mimi bado sivijui. Inabidi mimi nivijue kwa sababu mimi ndo mke wako na mimi ndo mtu wako wa karibu. Muda wowote utakapopata tatizo, lazima mimi nivitumie hivyo vitu kukusaidia. Kwa mfano kitu gani ambacho unahitaji kujua mke wangu? Kuna vitu vingi tu, ila cha muhimu zaidi namba yako ya asili ya benki. Alafu mimi unatakiwa unielekeze kuendesha gari, kudrive, ili hata muda wote ukipata tatizo naweza tu nikakupeleka hospitali mwenyewe. Da, kweli umeongea jambo la muhimu sana mke wangu. Sasa usijali, mi hayo yote nitakuelekeza. Sawa mme wangu, si unajua tena kuna leo na kesho, lazima nijue hayo mambo mapema. Usijali Hamida mke wangu. Nakutakia kazi njema mme wangu, nakupenda sana. Asante sana Hamida, nakupenda pia mke wangu. Lakini leo usitoke nyumbani hapa bila kunipa taarifa. Ukitaka kutoka tu niambie, na hakikisha usitoke bila kupika. Pika kwanza, chakula kimeiva ndo utoke. Sawa mme wangu, na leo wala sitoki, nipo hapa hapa nyumbani na kupikia chakula. Sawa, bye, see you later baby. Sasa we binti, kumekucha, unatakiwa uondoke hapa. Si unajua nimekupa msaada wa kulala tu. Sasa dada, naondoka naelekea wapi? Sina pa kwenda mwenzio, naomba unisaidie. Kwa hiyo unataka tuishi wote hapa? Ndiyo dada, kwa sababu mimi mgeni hapa mjini na kuomba msaada wako. Mimi nitakapojua pa kwenda nitaondoka. Tatizo mimi sikujui wewe, usije ukanipa kesi mimi.
Na kuahidi dada, hutapata kesi yoyote kwa ajili yangu. Naomba unisaidie. Okay, sawa, hamna shida. Eti nataka unizalie mtoto, nimzalie mtoto ya nyoko. Mimi sizai mtoto wa Mpemba. Huyu mtoto kwanza aliye tumboni ni wa Moses. Karibu, ingia. Jamani Moses, sasa hivi hapa nilikuwa nakutaja. Mi mwenyewe nimekumisi sana kipenzi changu. Leo nimeona kimya magetoni, huyu mwanamke mbona haji? Ndio maana nimeamua nikupandie huku huku nyumbani. Sio mbaya Moses, karibu. Tutaishi hapa kama ndugu, lakini sitaki mtu mvivu au jeuri. Yaani kama ndo tabia yako hiyo tutashindwana. Hapana dada, mimi wala sio jeuri, nitafanya kila kitu nachokitaka. Ndio hivyo Moses, mimi nina ujauzito, lakini nina hakika 100% huu ujauzito ni wa kwako.